Idadi ya wagonjwa wa COVID-19 hapa Marekani imefikia milioni 26 na laki 6 na karibu watu 450,000 wamefariki kulingana na takwimu za jana Alhamisi za chuo kikuu cha John Hopkins. Idadi ya vifo kutokana na ugonjwa huu hatari unaweza kufikia zaidi ya nusu milioni ifikapo Februari 27 kufuatana na takwimu zinazokusanywa na kituo cha kudhibiti magonjwa ya Marekani CDC. Michael Osterholm, mtaalamu mashuhuri wa magonjwa ya kuambukiza na mjumbe wa zamani wa timu ya mpito ya Rais Joe Biden, alionya siku ya Jumapili kwamba virusi vya korona vinavyotokea Uingereza huenda vikaenea kwa haraka zaidi hapa Marekani na kusababisha ongezeko la ghafla la wagonjwa. Janga hili kwa upande mwingine linazidi kusababisha watu kupoteza ajira. Kulingana na Wizara ya Kazi hapa Marekani, kufikia Januari 30, zaidi ya watu 348,000 katika majimbo 48 wameomba msaada baada ya kupoteza ajira. Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi ametangaza kwamba kuanzia hii leo nchi itaanza kutekeleza amri ya kutotoka nje katika baadhi ya wilaya kutokana na kuongezeka kwa maambukizo na vifo kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Amri hiyo itatekelezwa kuanzia saa 3 usiku hii leo katika jimbo la Maputo pamoja na mji mkuu wa Maputo, mji wa Matola na wilaya za Marracuene na Boane. Ni mara ya kwanza kutangazwa amri ya kutotoka nje katika nchi hiyo tangu kumalizika kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 1992. Watoa huduma za dharura hawatahusika na amri hiyo. Akilihutubia taifa, Rais Nyusi ametangaza pia msururu wa masharti ikiwa ni pamoja na kufungwa kwa maeneo yote ya kuabudu, marufuku ya kufanyika mikutano na sherehe za kidini au kitamaduni na kufungwa kwa shule zote kwa siku 30 isipokuwa masomo kwa njia ya mtandao. Ghafla zote za kijamii zimepigwa marufuku isipokuwa harusi itakayohusisha watu wachache. Shirika la kimataifa la wahamiaji la Umoja wa Mataifa IOM linasema kwamba mamia ya wakimbizi wanaoelekea Ulaya wamekamatwa katika bahari ya Mediterranean nje ya pwani ya Libya na kuwekwa kizuizini mnamo saa 24 zilizopita. IOM tawi la Libya imeandika kwenye ujumbe wa Twitter hii leo kwamba zaidi ya wahamiaji 1,000 wamesafiri hivi karibuni kutoka pwani ya Libya. Zaidi ya 800 kati ya hao wamezuiliwa na walinzi wa pwani wa Libya na kurudishwa katika vituo vya hatari vya kuwashikilia wahamiaji katika nchi hiyo ya Afrika Kaskazini. Tangu kuzuka kwa uasi wa mwaka 2011 uliomwondoa kiongozi wa muda mrefu madarakani Muammar Gaddafi, Libya imekuwa kituo kikuu cha wakimbizi na wahamiaji kupita kukimbia vita na umaskini katika nchi nyingi za Afrika na Mashariki ya Kati na kuelekea Ulaya kutafuta maisha bora. Na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Russia Dmitry Peskov anasema hii leo kwamba juhudi za washirika wa kiongozi wa upinzani wa Russia Alexei Navalny kupokea msaada kutoka nchi za nje zinaonyesha zinatokana na majasusi wa kigeni. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Moscow hii leo, amezungumzia juu ya wito wa Rais Joe Biden wa Marekani wa kutaka Navalny kuachiliwa huru mara moja. Amesema jaribio lolote la kutoa amri halikubaliki huko Russia na kwamba hawatakubali kusikiliza taarifa zenye kiburi. Rais Joe Biden jana akitoa hotuba muhimu ya masuala ya kigeni alisema siku za Marekani kukandamizwa na Rais wa Russia Vladimir Putin zimemalizika na kutoa wito kwa Russia kumwachilia mara moja Navalny.